Unaangalia Shalom Same TV. Karibu sana. Vipindi ni vingi, bandika bandua. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Kipindi cha maombi na maombezi ni kipindi mojawapo, lakini pia tuna kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Hapa tutazungumzia mambo yote ya wokovu. Tutakuwa na wachungaji wetu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ujumbe wetu utahusu mapito na maisha halisi ya muumini au Mkristo, na tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 7 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Bwana linasema, kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhihakika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu hiki cha Wakorinto wa pili nilichokisoma kimeandikwa na Mtume Paulo, na tunasema ni kitabu cha Wakorinto wa pili kwa sababu Paulo alipokuwa anaandika waraka wa kwanza kwa Wakorinto aliandika pia waraka wa pili kwa Wakorinto ambao lilikuwa ni kanisa. Na kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili, mwanzoni kilikuwa ni kitabu kimoja, lakini kikaja kikagawanywa vikatoka vipande viwili, Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili. Na katika hiki kitabu cha Wakorinto kina vitu vingi ambavyo ukivisoma ni maisha halisi, ni maisha halisi ya watu, jinsi ambavyo watu waliishi na Mungu, jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilitembea na Mungu. Sisi kuna vitu ambavyo tutakutana navyo kanisa la leo ambavyo tusipovifahamu shetani atatudanganya kama tunaishi kwenye miaka ya bandia au kwenye kanisa bandia. Lakini kuna uhalisia tunaupata kwenye makanisa yaliyotangulia. Ni nini kilichotokea? Mtume Paulo kama ambavyo tunamsoma kwenye Biblia ni kati ya watumishi ambao Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa sana. Nakumbuka huyu mtu mwanzoni alikuwa yuko kwenye imani ya Kiyahudi, halafu alipokutana na Yesu akaamua kuokoka. Miongoni mwa watumishi ambao wako kwenye maandiko ambao Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa vya kushangaza, mmojawapo ni Paulo. Na japokuwa watu wengi walimtilia mashaka wakati ameokoka, wakamuogopa kwa sababu alikuwa anawaua waliookoka, hata waliogopa kuchangamana naye kwa sababu ya hofu kwamba huyu mtu huenda hajaokoka kweli. Lakini baadaye walipomwangalia wakagundua huyu mtu kweli amebadilika. Na alipoanza kutumiwa na Mungu katika viwango ambavyo viwango vingi viliwazidi hata wale mitume 12. Kiukweli ukiangalia vitu ambavyo Mungu alimtumia Paulo, vingi vinawazidi hata wale mitume ambao Yesu alikuwa amewachagua. Kwa hiyo Mungu aliwekeza sana kwa huyu mtu kwa viwango vikubwa sana, na alikuwa na upako mwingi sana. Paulo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na upako mwingi. Roho wa Bwana alikuwa juu yake kwa viwango vikubwa, na Mungu alimtumia kwa nguvu nyingi sana kufungua watu na kufanya vitu vya kushangaza. Lakini tunapomsoma hapa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sasa ile sura ya 7 mstari wa 5 hadi wa 6, tunaweza tukayaona maisha halisi ya Paulo wakati mwingine. Maisha halisi ya Paulo hayakuwa maisha ya miujiza kila siku. Kuna wakati kweli Mungu alikuwa anamtendea miujiza, lakini kuna wakati alikuwa anaishi maisha halisi kabisa. Mkristo lazima ajue kwamba kuna wakati wa miujiza na kuna wakati ambapo huwa hakuna miujiza, ambapo mtu anatakiwa aishi na Mungu kwa imani. Kuna wakati Mungu anatarajia utakaa naye na utaishi naye kwa kumwamini pasipo muujiza wowote, kwa neno la Bwana tu, kwamba Bwana amesema na hata niacha, nitaendelea mbele, najua wakati unakuja Bwana atanikumbuka na Bwana atanitendea tena. Katika kipindi hicho hakuna muujiza unaotokea. Unapita kipindi kigumu, hiyo ni kawaida. Wale ambao hawaijui imani wanapokutana na hali kama hizo, wanaona kama Mungu amewaacha, wanaona kama imani siyo ya kweli. Imani ndivyo ilivyo. Kuna wakati wa miujiza na kuna wakati hakuna miujiza. Tunapomwangalia Paulo mwenyewe aliyekuwa amejawa na upako, amewafungua wengi, amefanya miujiza mikubwa. Hapa anasema hivi, kwa maana hata tulipofika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu. Huyu mtumishi wa Mungu alipita kwenye dhiki na anasema miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhihakika kote kote. Kote kote kulikuwa kuna dhihaka. Dhihaka maana yake kulikuwa na roho, kulikuwa na sauti za kumdhihaki. Wewe kama mtumishi wa Mungu umekuwaje hivi? Wewe kama mtumishi wa Mungu una maisha gani haya? Kwa hiyo kulikuwa kuna dhihaka kote kote. Anasema palikuwa na vita nje, palikuwa na vita. Akiangalia mazingira ya nje ya maisha yake ni vita vitupu, lakini anasema ndani hofu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya nje yanahubiri vitu ambavyo ni vya kweli. Kwa hiyo ndani kunakuwa na hofu kwamba hivi itakuwaje? Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa, tena mpakwa mafuta mwenye nguvu, lakini amekutana na mazingira ambayo akitazama mazingira yanayomzunguka nje anaiona vita. Kuna wakati katika maisha yako utaona vita nje, na vita vinapokuzunguka kwa nje, ndani kunakuwa na hofu. Usiogope, hiyo ni hali ya kawaida, hata kama unamcha Mungu huwa inatokea. Haleluya! Sio kila saa miujiza itatokea, hapana. Kuna saa vinatokea vitu ambavyo hutegemei kwenye huu wokovu, kwenye hii njia ya Yesu. Paulo alikutana na hiyo hali, naye akakutana na hofu, akakutana na kudhihakika, akakutana na vita, na huku ana upako, huku ni mtumishi wa Mungu. Lakini ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 10, Paulo anaonyesha mambo yanayotokea kwa mtu. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 10, Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Ni sawa tunazungukwa na vita na hofu, lakini anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Katika maisha tunayoishi na vikwazo tunavyokutana navyo, bado Mungu anatutegemea tusiwe kwazo kwa mtu yoyote katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa mtu wa kukwaza wengine, na hata kuna wakati mwingine, wakati mambo yanapokuwa magumu, watu wanashindwa hata kujitawala. Kuna mtu anapokuwa na shida nyumbani kwake, shida zimekuwa nyingi, anapokutana na mtu mwingine hawezi kukaa naye vizuri kwa sababu ya shida iliyotokea nyumbani. Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, hata kama tunapita kwenye magumu. Kuna watu wanapopita kwenye magumu hawawezi kujitawala tena, hawawezi kukaa kwenye yale maisha ya Kikristo ya kweli, hawawezi kubaki kwenye ile imani ya kweli. Unaona kabisa ule Ukristo umepwaya. Ndio maana utaona mtu mwingine akikwazwa anaweza akajibu chochote, wengine hata wanatukana kwa sababu limekuja jambo, limekuja shambulizi la kumdhihaki. Kwa hiyo anashindwa kustahimili, anatupa jibu lolote. Biblia inasema tusiwe kwazo la aina yoyote. Maana yake uwe na uwezo wa kubeba vitu hata kipindi cha mambo magumu, hata kipindi unapopita kwenye dhiki. Ule mstari unaofuata Biblia inasema bali katika kila neno tujipatie sifa njema. Katika kila neno tujipatie sifa njema. Kuna mambo mengi yanayotuzunguka, katika kila neno tujipatie sifa njema. Mtumishi wa Mungu uliyeko hapa, katika kila jambo, katika kila neno unalolifanya ujipatie sifa njema. Watu waseme hakika wewe ni mtumishi wa Mungu, hakika wewe unamjua Mungu katika kila jambo, hata kipindi cha mambo, wakati wa mambo magumu. Anasema tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Sasa anataja ni vitu gani ambavyo vinatufanya tujipatie sifa njema. Anasema katika saburi nyingi. Kuna kipindi katika maisha hakuna muujiza, ila kunahitajika uvumilivu. Saburi ni uvumilivu.
Katika saburi nyingi tutahitaji kuvumilia hilo eneo. Kuna eneo ukifika unahitaji kuvumilia. Hapo wakati mwingine hakuna faraja. Hapo wakati mwingine hakuna mtu anayekuambia pole. Hapo wakati mwingine hakuna mtu anayekuambia Mungu atakutokea. Wakati mwingine hakuna mtu atakayekuambia utashinda. Unahitaji nini? Kuvumilia. Wakati mwingine kuna vitu vingine unavitarajia kwa Mungu na haviji kwa wakati, vinachelewa. Umeomba, umefunga, havijaja, na ulitarajia kwamba vingesha kuja, havijaja mpaka leo. Hapo unahitaji saburi, unahitaji kuvumilia. Kuvumilia ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Sio kwamba kuvumilia ni jaribu, ni sehemu ya maisha. Kwamba si kila wakati muujiza utatokea, kuna mahali utahitaji kuvumilia. Kuna mahali fedha zitakuja nyingi kwako. Kuna mahali utakula vizuri sana. Kuna mahali chakula kitaondolewa. Kuna mahali fedha itapungua. Fedha ikipungua, unahitaji kuvumilia, kusubiri wakati wa Bwana. Kuna kipindi kitafika, fedha itarudi tena. Amen.
Amen.
Lakini anaendelea, anazungumza, anasema katika saburi nyingi, katika dhiki. Kumbe Wakristo wanapitaga kwenye dhiki. Watu wanaomcha Mungu pia wanapitaga kwenye dhiki. Kwa hiyo Paulo anasema katika dhiki kwa sababu na yeye mwenyewe alishapitia dhiki. Kuna kipindi kwenye maisha yako Mungu anaruhusu dhiki. Dhiki ni taabu. Dhiki ni hali ngumu. Kuna wakati mwingine tutamuomba Mungu hata uponyaji, tunaumwa na Mungu hatajibu kwa wakati. Tunahitaji kusubiri. Tunahitaji kusubiri. Mtu anayemcha Mungu lazima ajue dhiki zipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Vyote hivi vikija, Biblia inasema utumishi wetu tuwe kielelezo. Utumishi wetu usiwe kwazo katika jambo lolote. Anasema katika misiba kuna wakati wa kufiwa, wapendwa. Kuna wakati wa kufiwa. Msije mkafikiri kwamba ukiokoka au ukimcha Mungu ufiwi. Unaweza ukafiwa. Ikifika msiba umetokea, bado Yesu ni Bwana. Bado Yesu ni Mwokozi. Bado Yesu ni mponyaji.
Amen.
Hatufiki hapo tukakata tamaa tukasema tumeshafiwa basi Mungu hatujali wala Mungu hahusiki na maisha yetu. Tujue tu kwamba ni sehemu ya mapito ya mtu anayemcha Mungu.
Amen.
Hata Ayubu alifiwa na watoto wake wote. Hata mali zake zote ziliisha kwa siku moja tu. Mifugo yake yote, akabaki maskini. Lakini alikuwa ni mcha Mungu, bila shaka alikuwa ni mwadilifu. Unaweza kuwa mwadilifu ukakutana na mambo ambayo hukutarajia. Na kuna watu wengi ambao ni wacha Mungu wazuri. Unamtolea Mungu, unaomba, unafunga na bado linatokea jambo baya. Jua kwamba tuko vitani. Lolote linaweza likatokea tu kwenye maisha yako. Linapotokea jipe moyo mkuu. Haleluya.
Amen.
Likitokea jipe moyo mkuu, uwe hodari katika Bwana.
Amen.
Kuna kipindi fulani nakumbuka Daudi, Israeli walikuwa wana vita. Daudi akaenda akawashawishi kwamba tuingie vitani. Of course walikuwa wanatishiwa na maadui. Kuna maadui walikuwa wanawatishia Israeli kuwashambulia ili wawateke nyara. Daudi akakusanya Waisraeli akawaambia, jamani, kabla hawajaja kutuvamia sisi twendeni tukawashambulie mapema. Kwa hiyo watu wakamsikiliza Daudi wakaondoka kwenda vitani. Lakini walipofika vitani kweli wakapigana. Maadui walipoona wamewavamia, badala ya kupigana nao wakakimbia. Lakini kumbe kule kukimbia walizunguka wakaenda kwenye nchi ya Israeli. Yaani nyinyi mnawafukuza maadui mnafikiri wameshindwa, kumbe wakawapiga chenga wakati wanakimbia, wakawazunguka wakaenda nyumbani kwao. Na walipofika nyumbani kwao, Biblia inasema wakachukua wake zao, wakachukua mifugo yao, wakachukua watoto, wakaondoka nao. Wakati Israeli wanashangilia ushindi, kumbe huku wake wanachukuliwa, watoto wanachukuliwa, mifugo inachukuliwa. Wanasema tumeshinda, Mungu wetu ni mkuu, ametupa ushindi. Wanarudi wakiimba nyimbo za sifa. Alafu maadui walipokuchukua wake zao na mifugo yao, maandiko yanasema wakachoma nyumba zao zote moto. Kwa hiyo Israeli wanatoka vitani, wanaimba nyimbo za ushindi, wanafika nyumbani, hakuna nyumba hata moja Hakuna mke, hakuna mtoto, hakuna mifugo. Maadui wamechukua, wameondoka nao wote. Israeli, Biblia inasema Israeli wakaanza kulia. Kumbuka muda mfupi walikuwa wanaimba nyimbo za sifa. Muda mfupi maisha yamegeuka kabisa, hawana kitu, hawana mtoto, hawana mke, hawana nyumba. Maandiko yanasema Israeli wakalia sana, wakalia na kulia. Kwa nini? Wamepoteza wakati wakifikiri wameshinda. Lakini baada ya kulia wakamgeukia Daudi, wakamwambia Daudi, wewe ndio ulitudanganya ukatuambia tuende vitani, angalia kilichotupata. Wake zetu wako wapi sasa? Mifugo yetu iko wapi? Nyumba zetu zote zimechomwa moto. Isingekuwa ni wewe umetudanganya, tusingekutwa na haya yote. Wakamshambulia. Biblia inasema Daudi akabaki peke yake katikati ya kundi la Waisraeli, kwa sababu ni kweli yeye ndiye aliwashauri. Lakini Biblia inasema alipoona amekosa watu wote, wamemsaliti, wote wamemwacha, amebaki peke yake, na akiangalia kilichotokea ni kweli. Maandiko anasema Daudi akajitia moyo kwa Mungu wake, akabaki yeye peke yake na Mungu. Alichokuwa ametarajia kukifanya ni chema, kikageuka kuwa kibaya. Ndivyo ambavyo maisha yanaweza kugeuka. Unaweza hata ukaenda benki ukakopa mkopo, umekusudia kufungua biashara, ukawekeza kwa mtaji mkubwa tena wa mkopo, halafu biashara ikageuka. Biashara zina tabia ya kugeuka. Biashara ikageuka isiende kama ulivyofikiri, na ule mtaji wote ukapotea, na hakuna mtu wa kukutia moyo. Deni liko pale pale, unadaiwa, una Yesu, unamjua Mungu, lakini limekukuta hilo, na hakuna mtu utakayemwambia kwamba sasa nifanyeje akupe jibu. Ni jambo gani utalifanya? Jitie moyo katika Mungu ili uinuke tena upya, kwa sababu ukisinyaa unaweza kufa. Unaweza ukapata magonjwa, ukapata pressure, ukafa. Kumbe bado kuna maisha baada ya hapo. Jitie nguvu katika Bwana, anza tena upya, tafute Mungu tena upya, jivike ujasiri, fanya jambo lingine tena. Mungu ni mwaminifu, atatokea tena. Hicho ni kipindi cha mpito, kinamkuta kila mtu, sio wewe tu. Ndio maana kuna wengine wakikutwa na mambo wanasema kwa nini mimi tu, kwa nini mimi tu? Jambo lolote nalo kukuta wewe sio wa kwanza, yameshakuta wengi. Tuko pamoja? Yeye unapokutwa na jambo sio wewe tu. Likikukuta limekukuta, mwambie Mungu limenikuta, nipe nguvu mpya ya kutoka hapa nilipo niweze kupiga hatua nyingine, kwa sababu Mungu bado unaishi, hujafa wala hufi. Nitastawi tena, nitainuka tena, nitatembea tena, na siku hizi zitafutwa kwenye maisha yangu, zitakuja siku za kung'aa, zitakuja siku za kupendeza, zitakuja siku za kuinuliwa na wewe Mungu usiyeshindwa. Jipe ujasiri katika Bwana. Maisha huwa yanageuka. Haleluya. Maisha huwa yanageuka. Na unayemcha Mungu ujue, unaweza ukaolewa na mwanaume anakupenda, baadaye akakusaliti. Sio kwamba umesalitiwa kwanza, wapo waliosalitiwa wengi. Unaweza ukaoa mwanamke akakusaliti, sio wewe wa kwanza, lakini unaweza kutarajia mambo makubwa yasitokee, sio wewe wa kwanza. Lakini unaweza kuokoka ukawa ukapata maadui kila upande, wanakushambulia kila upande, sio wewe wa kwanza. Jipe moyo katika Bwana. Unaweza ukawa huko kazini, mabosi wako wote wanainuka kinyume na wewe, kila unachofanya hakuna kizuri kwao, sio wewe wa kwanza. Hata waliotutangulia kwenye imani walikutana na dhiki, walikutana na kudhihakiwa, walikutana na kuachwa, walikutana saa nyingine na kutukanwa, walikutana na dhiki wakiwa kwenye imani hii hii. Jipe moyo katika Bwana. Wewe ambao unakutana na haya yote, jua kwamba imani hiyo bado ipo. Amina. Yesu bado yupo hata katika dhiki, yupo hata katika hiyo taabu yako, yupo hata katika hayo maisha ambayo hukuyategemea. Usimwache Kristo. Imani hii ni ya watu hodari. Imani hii ni ya watu ambao hawakubali kushindwa. Imani hii ni watu wanaokiri ushindi usiku na mchana, japo wanagaragazwa wakati mwingine, japo wanadhihakiwa wakati mwingine. Jipe moyo katika Bwana, zidi kuwa hodari katika Bwana. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Endelea kumtafuta Bwana. Ndivyo tunavyopita watumishi wa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine tunapita katika wingu la mauti, tunapita katika moto. Maandiko yanapozungumza kuwa nipitapo katika moto sitateketea, upitapo katika moto hautateketea. Maana yake ya moto ni unapita kwenye kipindi kigumu, Upitapo katika maji mengi hautagharikishwa. Hayo maandiko sio kwamba yameandikishwa, maana yake kuna wakati wa kupita kwenye maji, na ukipita kwenye haya maji unaona kabisa kama unakwenda, kama yanakupeleka, unaona kabisa hapa sitapona, lakini unapita. Lakini unapopita ni kwa shida, kwa tabu. Haleluya! Jipe moyo ukijua kwamba mimi namcha Mungu aliye hai. Hata wakati ule Yona alipomkosea Mungu, amekosea kabisa na akatupwa baharini, akaligundua kosa lake. Alipoligundua akawa ameshamezwa na samaki. Alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, maandiko anasemaje? Biblia inasema alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, Biblia inasema nalimwita Bwana nikiwa ndani ya tumbo la samaki, chini kabisa kwenye vilindi. Lakini anasema Bwana akaisikia sauti yangu. Kwa nini? Pamoja na kwamba alishamezwa, lakini bado alijua Mungu anaishi. Alishakosea, lakini akajua Mungu huyu ni wa rehema, anaweza kunisamehe. Maisha yapo hata kama umemezwa. Maisha yapo hata kama uko kwenye bahari. Maisha yapo hata kama milima imesimama mbele yako. Jipe moyo katika Bwana, utavuka, utashinda. Ndio maana tunatakiwa tumtafute Mungu sana ili atupe nguvu wakati wa majaribu na mapito. Usiogope, usikate tamaa. Usifike mahali ukasema imani hii imeshindikana, kwa hiyo mimi natoka, sitaki tena, sifiki tena kwenda kuabudu. Utakuwa unaharibu kile ambacho umekijenga kwa gharama kubwa na kwa miaka mingi. Jipe moyo katika Bwana, Mungu atakuvusha na hautazimia moyo katika jina la Yesu. Hebu simama pale ulipo, nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana umepita kwenye mambo magumu, umepita kwenye hali ambayo huielewi, hata maisha ulionayo sio ya kwako. Nataka niombe juu yako wewe ambaye unaona kabisa maisha haya ninayoishi sio ya kwangu. Inawezekana adui amenivika maisha bandia. Inawezekana kabisa mimi nilivyo na maisha yangu haviko sawa. Mungu atakupa kuvuka. Nataka niombe kwa ajili yako. Kama ni adui amekuweka kwenye haya maisha, Mungu ana uwezo wa kukutoa. Kama ni Mungu ameruhusu upite kwenye haya maisha, atakupa nguvu ya kuvuka ukiwa salama, ya kuvuka ukiwa ni mshindi, ya kuvuka ukiwa na ujasiri. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Baba Mungu uliye mkuu, tazame mtumishi wako. Tazama Bwana mambo anayopitia, magumu anayopitia, vita anavyopitia, silaha alizoinua kinyume adui juu yake. Bwana, ninamuinua mbele zako, mfalme mkuu, unayefariji, unayetia nguvu, unayeimarisha hatua za watu, katika jina la Yesu. Ikiwa Roho Mtakatifu umeruhusu haya mapito kwa mtu huyu, najua utamvusha, najua utamsaidia, najua utamtetea, na ndicho ninachokiomba Bwana. Piganie mtu huyu, mpe ushindi, mpe nguvu ya kuvuka, mpe nguvu ya kufika kwenye kusudi lake, na wala mashetani wasizuie. Lakini kama ni adui, umeshikamana na mtu huyu, umeshikamana na mama huyu na binti huyu na kijana huyu, ili kuipindisha njia yake, kupindisha mapito yake, ukamwekezea vitu ambavyo ni vya bandia, sio vya kwake, ninavua hilo vazi ulilomvisha katika jina la Yesu. Vazi ulilomvisha la bandia nalivua kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hilo vazi ulilomvisha ambalo sio la kwake halitakaa na yeye, nalichoma moto. Liteketee vazi la giza, liteketee vazi linalotoka kuzimu, liteketee vazi la maisha bandia katika jina la Yesu. Hayo maisha ambayo umemvika, maisha ambayo sio ya kwake, na yavua katika jina la Yesu. Achilia ndoa yake, achilia familia yake, achilia watoto wake, achilia maisha yake, achilia afya yake, achilia kipato chake katika jina la Yesu. Ninakuapisha adui uliyewekezwa kwenye maisha yake ili umtese. Ondoka kwenye hiyo nyumba. Aina yoyote ya mlango uliopewa, mlango uliofunguliwa kutoka kuzimu ili kuleta mabaya juu yake, juu ya afya yake, kwa jina la Yesu, funguka uliyefungwa mahali kwenye kifungo, funguka uliyetekwa nyara ukawekwa chini ya ulinzi wa kipepo. Achiliwa sasa, achiliwa leo. Naita ndoa iliyofichwa gizani katika jina la Yesu. Ndoa ya binti iliyofichwa gizani ninaiita sasa irudi, irudi Na huyo mwanaume aliyetekwa nyara popote alipo, na yafungua macho yake juu ya binti huyu katika jina la Yesu. Napiga hiyo nguvu inayomfunga, nguvu ya pazia la giza inayofunika macho yake asimuone. Naondoa pazia la giza katika maisha ya binti huyu aliyefunikwa. Kama mmemfunika, nafungua kama kuhani wa kifalme katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafungua maisha ya kijana huyu ambaye mmeyaweka shimoni. Maisha mliyoyaficha yasionekane, yasing'ae. Nuru ya Yesu ikaangaze. Maandiko anasema giza haliwezi kukaa na nuru. Huyu mtu ni nuru. Natangaza uweza wa nuru ya Kristo ukang'arishe maisha ya kijana huyu, ukang'arishe maisha ya binti huyu, ukang'arishe maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu yakang'ae tena kwa utukufu katika jina la Yesu. Hebu sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninaita nuru yangu ije, nianze kuangaza tena kama ilivyoandikwa, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Ninaangaza sasa kwa jina la Yesu. Nitang'aa sasa kwa jina la Yesu. Hebu tabiria maisha yako sasa wewe mwenyewe kwamba yang'ae kwa utukufu, yang'ae kwa baraka, yang'ae kwa mafanikio, yang'ae kazini, yang'ae nyumbani, yang'ae kwenye ndoa. Tamka baraka, tabiria maisha yako, sema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maisha yangu yatang'aa rohoni, yatang'aa mwilini, yatang'aa kazini, yatang'aa kwenye biashara, yatang'aa mahali nitakapokuwepo. Nuru ya Yesu itayafunika. Nitang'aa kaskazini, kusini, mashariki, kila upande mimi ni wa kung'aa, kila upande mimi ni wa kung'aa. Naliondoa giza, naondoa giza, naondoa giza mbele yangu, giza mbele yangu, giza kwenye nafsi yangu, giza kwenye maisha yangu, giza kwenye familia, giza kwa watoto. Naondoa giza, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka. Napenyeza nuru, napenyeza nuru, napenyeza nuru mahali ambapo pana giza, napenyeza nuru mahali ambapo pana giza. Tamka, tamka ewe shujaa, tamka. Nataka kanisa zima, tamka kwa jina la Yesu, tamka, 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 tamka kwa bidii, tamka kwa bidii. Na natabiria maisha yangu kung'aa kwake, kustawi kwake, kufanikiwa kwake katika jina la Yesu. Popote nitakapoingia nitafanikiwa, popote nitakapoingia nitafanikiwa. Maandiko anasema Bwana ataitangulia njia yangu na kunyoosha mapito yangu na kusawazisha njia yangu katika jina la Yesu. Mapito yangu yananyooshwa sasa, njia yangu inasawazishwa, mabonde yanaondoka, milima inaondoka katika jina la Yesu. Ewe uliyebadilisha maisha bandia, ondoka, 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 ondoka. Kataa, kataa, kataa maisha bandia. Kataa maisha ambayo si ya kwako. Kataa maisha ambayo si ya kwako. Ita maisha yako, naita maisha yangu, naita maisha yangu, naita maisha yaliyofichwa, naita njia iliyofichwa, naita njia iliyofichwa. Ita kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii kama shujaa. Ita vitu vilivyofichwa, naita fedha zilizofichwa, naita kazi iliyofichwa, naita mume aliyefichwa, naita ndoa iliyofichwa, naita kwa jina la Yesu, naita kwa jina la Yesu. Ewe mali uliyefichwa, ewe hazina za gizani, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Tamka kwa jina la Yesu. Siambie njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Ewe fedha iliyofichwa, ewe hazina iliyofichwa, ewe baraka iliyofichwa, njoo kwangu. Nafungua milango ya kupokea, napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom Same TV, popote unapoendelea kutufuatilia ndani na nje ya nchi, asante sana kwa kuendelea kwa mdau wetu wa chaneli yako pendwa ya Shalom Same TV. Mimi ni Rose Jotham, ninaripoti kutoka kanisa la TAG Shalom Christian Center lililopo wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Na kwa siku ya leo nitakwenda kuzungumza na baadhi ya waumini wa kanisa hili, wataenda kuzungumza ni kwa namna gani wamejifunza somo lililofundishwa kwa siku ya leo ambalo limefundishwa na mchungaji Arbogasti Joseph Mlamba.
Usiondoke kando ya chaneli yako ya Shalom Same TV. Ni mengi sana ambayo tumekuandalia, utaweza kuelimika na tumekuandalia mengi sana wewe kama mdau wetu na mshirika wa safari yetu ya kwenda mbinguni.
Naitwa Ernest Xavier, ni mshirika katika kanisa hili la Shalom Christian Center lililopo hapa Digidigi Same. Tumebarikiwa na ibada ya leo iliyokuwa inaendeshwa na mchungaji kiongozi ni Mlamba, na tumebarikiwa kwa kiasi kikubwa sana kulingana na somo la leo lililokuwa linahusu maisha halisi ya mtumishi wa Mungu au maisha halisi ya Mkristo. Mkristo unaweza ukapitia katika changamoto mbalimbali za maisha, lakini inakupasa kuweza kuwa mvumilivu hata unapopita katika magumu. Haina maana kwamba Mungu amekuacha katika maisha hayo, bali ni katika kipindi tu cha mpito ambapo nakuna unapitia. Kwa hiyo somo lilikuwa ni zuri, somo lilikuwa linajenga na somo lilikuwa linaonyesha ni jinsi gani hata kama unapitia changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini haitakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo ni wasii watumishi na watu mbalimbali kuweza kufuatilia mafundisho haya ya mchungaji, kwa maana ni mafundisho yanayojenga, mafundisho yanayoongelea maisha halisi, kwa sababu neno la Mungu ni neno halisi. Kwa hiyo niwaombe watu wote muweze kufuatilia chaneli hii, ni chaneli nzuri, na kuweza kufika katika ibada ili kuweza kupata mafundisho ambayo ni mazuri, mafundisho yanayojenga, mafundisho ambayo yanaweza kukuvusha, na si tu kuweza bali kukuvusha kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya kimaisha.
Kwa majina naitwa Rosiana Paulo Mzava, ni mshirika wa kanisa la Shalom Christian Center. Leo tumejifunza vitu vingi sana na tumebarikiwa katika ibada. Tumejifunza kuhusu kuwa na imani kuu, tusikate tamaa katika changamoto zozote. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi na tumejifunza kuwa na moyo mkuu na kuwa na imani kuu katika Kristo.
Naam, mtazamaji wa Shalom Same TV, hayo ndio yaliyojiri katika kanisa la TAG Shalom Christian Center lililopo wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Rose Jotham, lakini pia sikuwa peke yangu, niliweza kuongea na baadhi ya waumini wa kanisa hili la TAG Shalom Christian Center. Wameweza kueleza mengi zaidi ambao wamejifunza katika ibada ya siku ya leo, na natumai umeweza kujifunza kitu wewe kama mdau wetu wa chaneli yako pendwa ya Shalom Same TV. Nikusii tu endelea kufuatilia chaneli yetu kwa vipindi vizuri vinavyoandaliwa kwa ajili yako wewe kama mshirika wetu na msafiri wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Nikutakie tu siku njema, Mungu akubariki.